Kwa hakika leo katika historia ya nchi yetu ya Kenya ni siku muhimu sana, kwa sababu ni siku ambayo kwamba mswada unahusika na kupambana na walanguzi wa madawa kulevya. Taifa letu la Kenya kwa hakika limekuwa katika hali ya aibu, hali mbaya. Biashara ya walanguzi wa madawa kulevya kupitia Asia, Amerika na mabara mengineyo imekuwa sana inatumika bandari yetu na nchi yetu ya Kenya na viwanja vya ndege ili kusafirisha na kusupply vitu hivi vya madawa kulevya. Na hakuna familia yoyote katika taifa letu la Kenya, sio pwani, sio bara, sio North Eastern, sio Eastern, sio Western, sio Nairobi, kila mahali vijana wa Kenya wameathirika vibaya sana kwa utumiaji wa madawa kulevya. Ili kuwaokoa vijana wetu na kuwalinda na kujenga taifa bora, leo tunawaomba waheshimiwa wabunge, tunawaomba, tunawatafadhalisha, kuweni waungwana, okoeni taifa letu, tuokoe na kizazi chetu. Hili si janga la kufanya machezo. Janga hili athari yake inashinda korona, ijapokuwa inakwenda polepole, lakini maafa yake ni zaidi ya korona, kwani leo tuna vijana na wasichana, wasichana hawaolewi na wavulana hawaowi, hawataki kufanya kazi, na ndio ninaotegemeo katika taifa letu la Kenya. Please, tunawaomba wabunge wetu, waheshimiwa, wawakilishi wetu, watunga sheria, hakikisheni mumefika katika bunge leo, muchukulie kwamba hili ni jambo muhimu la kuokoa taifa letu. Hata kuna watu wazima pia wameathirika. Kwa hivyo tunawaomba popote pale mulipo, hakikisheni mumefika ndani ya bunge kwa sauti moja, kwa sauti moja muupitishe mswada huu wa leo. Hiyo iwe ndio zawadi mumetupatia sisi tuliowapigia kura kwa Kenya nzima, ambalo kwamba ni rahisi, ni dogo, ni jambo kubwa na linataka juhudi kutoka kwenu nyinyi. Sisi viongozi wa dini tushasema na tunawaomba tafadhalini, hakikisheni leo mswada umeupitisha ili serikali iwe na nguvu, serikali iwe na meno, iwe na kucha za kuweza kupambana na hawa walanguzi wa madawa ya kulevya ambao wamezorotesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kubwa na majonzi
Makubwa, itakuwa ni masikitiko.
watakaposhindwa kuupitisha mswada huu, kwa hakika itakuwa ni majonzi makubwa kwa taifa la Kenya, na tunaweza kudharauliwa pia na mataifa mengine, kwa sababu leo tunashuhudia kuna mataifa mengine yameamua mpaka kuvunja haki za binadamu, lakini wahakikisha wamepambana madawa ya kulevya. Nchi kama Filipino, nchi kama China, nchi kama Saudia, kama Irani, huku watu wananyongwa, wengine wanatiwa ndani ya mahelikopta, wanauliwa kwa njia ya dhulma, lakini wao wanayafanya hayo kwa sababu maafa ya madawa kulevya ni maafa makubwa sana. Kwa hivyo nina hakika wabunge wetu ni waungwana, wamesoma na wanapenda nchi yao, wanapenda taifa lao, wanapenda familia zao. Ninawaomba tena na tena na tena mswada huu upite, kwani tusipate aibu ya kimataifa kwamba tumeshindwa kuwaadhibu walanguzi.